Mange Kimambi bwana ameendelea kufunguka sakata la Askofu Josephat Gwajima kutokana na watu wengi sana kuendelea kumuuliza maswali mengi sana Mange Kimambi na kudai ya kwamba yuko wapi Askofu Josephat Gwajima, yuko wapi Askofu Josephat Gwajima. Sasa kuna video ambayo nimekuwekea hapa mbele, lakini kabla sijakuwekea ningependa nikufanyie kidogo uchambuzi ili unaposikiliza hiyo video ya Mange Kimambi akiwa anaongea kuhusu Askofu Josephat Gwajima uweze kupata mwanga na mwelekeo fulani hivi umjue alikuwa anamaanisha nini. Sasa tukumbuke kabisa kwamba Askofu Josephat Gwajima, tukumbuke kabisa kwamba alikuwa ni mtu ambaye ameitisha place mara kadhaa. Yani mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye anaitisha place na kuzungumza mambo mazito sana ambayo kiukweli watu wengi walikuwa wanamuelewa, kuna wengine walikuwa wanampinga, kuna wengine alikuwa kama anawachanganya hivi. Lakini sasa kutokana na huu ukimya ambao siku hizi wiki mbili tatu hizi ambazo amekuwa nao huo ukimya kidogo umewashtua watu wengi sana, wakaanza kuuliza kwamba Askofu Josephat Gwajima yuko wapi? Yuko wapi Askofu Josephat Gwajima? Sasa tukumbuke kabisa kwamba Mange Kimambi ni mdada ambaye anapataga taarifa kabla hata matokeo ya, yani kabla matukio hayajajulikana katika jamii, yeye huwa anapata matokeo. Mimi sijajua mdada ni mchawi au ni mganga, kwa sababu haiwezekani yeye anapata matukio kabla watu wengine wote hawajaweza kupata. Kutokana na hata ukiangalia hii video ambayo nimekuwekea hapa, mimi nilikuwa kwanza kuipakua kutokana na ule huzuni ambao alikuwa wananchi waliuonesha kutokana na ile posti, akaamua kuifuta kutokana na ili asiwayumbishe sana watu. Sasa mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimeangalia ile posti yake nikaona kabisa hichi kitu ambacho anakizungumza hebu nikisikilize kwa makini. Kwa hiyo nikaweza kukisave katika simu yangu. Sasa nimekuletea hapa ili uweze kuona hii video ambayo Mange Kimambi anamuelezea Askofu Josephat Gwajima. Kiukweli kaelezea mambo mazito, mambo mazito, mazito, mazito kuhusu Askofu Josephat Gwajima. Na hiyo tarehe 29 tutegemee kumuona labda pengine Askofu Josephat Gwajima akiwa anapanda ndege kutoka Kenya na kuja hapa nchini Tanzania. Tukumbuke kabisa kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku ya uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mwananchi ana haki ya kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye anamtaka. Sasa kuna vyama mbalimbali ambavyo vimeendelea kunadi sera, kikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM kikiongozwa na mama yetu rais mzuri kabisa huyu anaitwa Samia Suluhu Hassan. Sasa tukumbuke kabisa kwamba kuna vyama vingi, pia kuna marais kama 18 ambao wanagombea nafasi hiyo. Lakini sasa kutokana na zile sera ambazo mmoja amezileta zikawa zina mashiko, basi huyo huyo mtu ndio ambaye anachaguliwa tarehe 29 mwezi wa 10. Mimi siwezi nikakwambia uende ukamchague nani au usimchague nani, kwa sababu mimi sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kukuhamasisha wewe uende ukapige kura kutokana na kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni haki yako ya kimsingi ya kikatiba. Kwa hiyo mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja. Kitu alichokisema Mange Kimambi kuhusu Askofu Josephat Gwajima ni kitu kizito sana. Tukumbuke kabisa kwamba Askofu Josephat Gwajima huyu ni askofu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima, na makanisa yake aliweza kufungwa kutokana na kile ambacho kinadaiwa ya kwamba alikiuka sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani akaingiza siasa katika hali ile ya kimadhabahu pale. Kwa hiyo sasa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwaga inamzuia mtu asiwe na upande wowote. Yaani mtu kama ni wa dini basi wewe zungumzia tu dini, kama mtu wa siasa zungumzia tu mambo ya siasa. Kwa hiyo sasa Askofu Josephat Gwajima yeye ana kanisa lake la Ufufuo na Uzima pale nadhani pale Ubungo. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho alikifanya yeye akaingizia siasa katika mambo ya dini. Kwa hiyo wakasema serikali hapana, tuwezi tukaliacha kanisa lako. Kwa hiyo wakalibani mpaka leo hivi ninavyokuambia makanisa 200 ya Ufufuo na Uzima yameweza kufungwa. Yameweza kufungwa kabisa na watu hawafanyi ibada. Hivyo wanakodi tu ukumbi, wanaabudu hapo, wanaabudu hapo. Kwa hiyo watu wengi sana karibia milioni 60 na ngapi sijui hawaabudu katika nchi ya Tanzania kutokana na kanisa hilo kuweza kufungwa kutokana na makosa ya Askofu Josephat Gwajima. Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho amekizungumza hapa, huyu nani amekizungumza huyu Mange Kimambi kuhusu Askofu Josephat Gwajima. Kiukweli imenishangaza sana. Kwamba kwanza kabla nataka nikuwekee hiyo video hapa ya Mange Kimambi akizungumza kuhusu swala ile la Askofu Josephat Gwajima, lakini kama ni mara yako ya kwanza ningekusii ubonyeze alama subscribe kisha utanione notification. Jina langu naitwa Dr. Nila na Cone Online TV. Watch your dreams. Nataka tu uangalie video alafu niachie comment hapo. Je, kwa mtazamo wako wewe unahisi haya maneno aliyoyasema Mange Kimambi yana ukweli kiasi gani? Hebu iangalie hii video alafu baadaye tutaendelea kinagaubaga zaidi ili kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kuwa na amani na utulivu katika taifa letu hili la Tanzania.